My party, my choice. Weta President 2032. Vincent Maunda ndani ndani ndani. Haya, nini ingine?
Kwa assembly.
Mumesikia clip ziko. Mtu amesema alikuwa ni mbunge wetu wa Kabuchai, Mheshimiwa Kalasinga. He was on media saying, and I quote, kwamba kura ya candidate yake ikipotea hata moja, hiyo nyumba ya IEBC itawekwa moto, itawekwa petroli na itachomwa iungue. That is a call, an incitement call from our MP. Very unfortunate. Very reckless statement. Sasa sisi tunasema hivi, hata nyinyi mnajua waandishi wa habari. Hapo IEBC, that IEBC office is housed within CDF premises. Sasa kama iko hapo CDF, unajua hata inaweza chomwa tu. Because sisi hatulali hapo, yeye ndiye anajua security ile iko hapo. Yeye ndiye anajua nini iko hapo IEBC. Yeye ndiye anajua kwa nini anataka kuichoma. Lakini tunaomba security apparatus, security agencies, kwamba hiyo IEBC is not a building. IEBC is an organization. Hiyo IEBC iko pale Musese, kuna staff hapo, kuna watoto wa watu, kuna mabibi za watu, kuna mabwana za watu. So hao staff wako pale, ukisema utachoma IEBC, he's not meaning the building. Si wewe nyumba yako ikichomwa hata wewe unachomekea ndani. So one is endangering the life of those IEBC staff. And that is very unfortunate. Our staff wa IEBC wako pale, wako na haki kufanya kazi yao. Si vizuri ni kama mtu asema anaenda kuchoma CDF offices. Ukichoma CDF offices ndio utachoma hizo documents anatembeanga nazo akisema mambo ya bursary. Ukichoma CDF offices, you are rendering all those staff wale aliandika pale. So sisi tunasema hivi kwa mbunge wetu. Hiyo statement, I'm sure hata alipoenda nyumbani alikaa na akafikiria mara pili. He should never repeat that such utterances. Kwa maana hao IEBC anajua wanatengeneza, wana prepare hii election. Hata kama ni Tuesday sijui kesho, kuna watu wameitwa ma interview huko. Hata kuna vijana huko nje, jana mwingine aliniambia ataenda IEBC, alikuwa anauliza direction tukiwa kwa mkutano mwingine huko. So that was very reckless and that is the worst that can come from an area MP. Because hiyo IEBC pia ndio imekuwa ikimpitisha. Kwa by election ya Mheshimiwa Mkwe ilifanyiwa tu hapo. Kwa by election ya Mheshimiwa Senator ilifanyiwa tu hapo. Kwa hii by election ya Mheshimiwa Mukhongo itafanyiwa tu hapo. He has no audacity. He has no capacity to burn the IEBC offices. That is an innocent building and that is a government establishment. CDF and IEBC, the government parastatals. Hizo structures za CDF, the way zinachungwa, ndio tunataka IEBC pia ichungwe.
National Cohesion Commission, kindly pick up the matter of incitement from our area MP, Majimbo Kalasinga. You have mandate to do as a commission. The commission, we are urging you. The MP incitement is going repeatedly telling the people that they will burn the IEBC office. You as the commission, I urge you kindly, you should pick up that matter and the matter should be investigated. And the area MP should be taken to court.
And the DCI Chwele should man up.
And the DCI Chwele also should investigate the matter. On the issue of incitement, kindly, the area MP, you should not incite our people.
Correct.
People are prepared to go and have a peaceful election. Going forward and telling people that you will burn the IEBC office, IEBC office is an institution, and that one is a government office. By virtue of being in CDF compound, that is not your compound. That is a government institution. That one is a government property, and you want to ask you kindly, the utterances you made the other time when you are campaigning with your candidate, like this one is incitement. It's pure incitement. You can listen for it. Have you listened what he has been telling his people, his supporters? That one is pure incitement. I urge you, the DCI, the authority which is watching these things, That area MP should be investigated. Secondly, he has planned to give bursary as starting next month on 21st. I want to urge the IEBC, kindly, he has a candidate calling people, saying that he is going to give out bursaries and already schools has been closed. That is voter bribery. You cannot have a candidate and you pretend that you are calling people to give them bursaries. Giving bursaries to do what? We know bursaries is there, but now schools has been closed. You have a candidate. Now you are calling people in your compound, wherever you are planning, giving them bursary. That is voter bribery. So my argue is that the IEBC should be alert, should stop those things. Giving bursary on the month of election, in the jurisdiction of election, and you have a candidate. Kindly, that one for us we shall not allow. Secondly, and the last thing, the issue of insecurity. The area MP recently was on media telling people that a soldier called him at night telling him that, oh, he has seen two people with guns, I don't know from where, coming to do something which is not good for your candidate. Kindly, my MP, I want to urge you, you should not invoke the police into your propaganda. You should not invoke police into your acrobatic move. Because for him, he has his acrobatic move which is moving, and for us, we are watching him. People are alert. There is no fools here. If you say that, oh, your security and the security of your candidate, constitutionally, you have a lot of security. You have people who are armed. Even the person you are working with him is armed. For us here, we are just working empty-handed. We have nothing. For us, we are praying for you. Na hatuna shida na wewe. Tunakuombea Mungu. Hiyo ukora yako na propaganda zako tutaimaliza tarehe 27.
Mimi naitwa Alex Chuma Kisuya, nikiwa mwenyekiti wa bodaboda kaunti ya Bungoma na Western Region. Na mimi ni mzaliwa wa hapa Chwele Kabuchai, na mimi pia ni mpiga kura wa hii wodi ya Chwele Kabuchai. Mimi kitu yenye ninaomba, nataka kuomba wapiga kura wa Kabuchai wote waamka asubuhi waende wapigie ambaye ni candidate wangu ni Vincent Maunda. Na mimi nataka kuambia watu wenye wanakuja kama former governor na watu wengine kukuja kuharibu amani katika hii wodi ya Kabuchai. Mimi nataka kuambia kama upigi kura katika eneo hii, kama unakuja kuomba kura, kuombea candidate yako, usifika hapa waanze kutusi labda kiongozi wetu akiwamo speaker wa National Assembly ama governor ama watu wengine, hata president. Wewe kama hauna agenda, sisi hapa agenda yetu ni kuhakikisha kura Kabuchai iko na amani. Na mimi nataka kuambia watu walikuwa wanatembea kwa media wanasema, oh, Kabuchai sijui watu watapikana mipini ama sijui nini. Mimi hapa Kabuchai kura itakuwa ya amani na hakuna kitu kama hiyo itafanyika hapo Kabuchai. Sisi kama vijana wa Kabuchai tunahakikisha Kabuchai itakuwa na amani. Sawa sawa. Na mimi naambia Mheshimiwa Machimbo, mimi nilikuwa mtu wake na mimi ndio nilisimamia kampeni yake, na ninakwambia sisi hapa wakati tulikuwa tunatembea na wewe hatukusema hii vitu yote huko unaongea. Na saa hii kwa nini? Kwa saa hii kwa sababu wewe pia ni wewe unatembea unasema wewe ni mtu wa Ford Kenya. Na sisi Ford Kenya mai ona sisi tunasema tumemfukuza kweli. Sisi hatujafukuza yeye kwa Ford Kenya, na kama yeye anasema yeye pato kwa Ford Kenya, aongee mzuri kwa chama yenye imempeleka wapi? Bunge. Na sisi kama watu wa Kabuchai naambia tarehe 27 wamama na wavijana wote waamke waende kupiga kura, na hakuna mtu anaweza tisha sisi, anaweza tisha hapa ati kuna hapo watu watakuwa na furuku. Labda huyo mwenye anasema tutakuwa na furuku hapa, yeye labda yeye ndiye anapanga furuku. Na sisi kama wakati wa Kabuchai tunajua Kabuchai hatuna furuku. Sawa sawa. Na vijana wangu, mtu vijana yangu wapota wenye wako hapo Kabuchai, nawaambia mtembee mkibeba watu, mbebe watu, muamka asubuhi tarehe 27, mbebe watu muwapeleke wapige kura. Na hii kura kufikia saa 12 asubuhi jioni, Vincent Maunda atakuwa ni MCA wa Chwele Kabuchai. Ni wembe ni ule ule tu. Wakati tuliletea Hiyo wakati tulileta Mheshimiwa Majimbo, hiyo system tu ndio tutaingiza Vincent. Lakini mambo ya speaker tumupe heshima. No, mimi naambianga watu, usipopea speaker heshima, mimi siwezi kukupea. Kwa sababu wewe ni speaker, lazima apewe heshima, ni namba 3. Na ukitaka utarajia heshima kwangu, lazima upee speaker heshima. Kama humpei, kwangu hakuna heshima.